Naongea hatua za mtu kuacha kuambatana kwenye mabano, hatua za mtu kuwa muasi kwenye madhabahu. Hivi lazima tuseme kanisa tunaumia leo kwa sababu ya mambo kama haya. Tunaficha ficha, tuacha tuongee leo. Hizi ni hatua za mtu kuelekea kuasi. Yaani huyu ukiona hizi dalili, atamtukana askofu, atatukana mama, atatukana kanisa, atajiposti, atatufanya anavyoweza. Ukiona hizi dalili anza kukemea pepo. Na ukiziona hizi kwa mume wako, njoo anze amia kulala kanisani. Ukiziona hizi kwa mtoto wako, njoo naomba nane kavu. Nakwambia mimi, ukiyaona haya, ningekuwa naweza ningesema kama Yesu. Ukiyaona haya, inaitwa jifunzeni kwa mtini, ujue uharibifu uko karibu. Hatua za mtu kuelekea kuasi au kuambatana. Namba moja, naomba niende bila hapa bila kumeza mate sasa tukamalize kuomba. Roho ya kujipangia au kutenda kama unavyotaka. Roho ya kujipangia au kutenda kama unavyotaka. Si ndio ilitokea kwa Anania na Safira? Tumeambiwa mkauze, alafu mnaleta vyote kwenye miguu hapa ya makuhani, miguu ya mitume na manabii. Matendo 5:1-10. Wakauza, wakaweka nafasi, wakajipangia kama wanavyotaka. Tumesema kwenye ibada au tunaelekea kwenye double double K. Kwa hiyo wote naomba tuanze kulipa kwanza mchango wa madhabahu, tutoe sadaka zetu, tutoe ahadi zetu. Tukimaliza anza kuchukua kitenge. Wewe unasema sikiliza, mimi nanunua kitenge. Sasa nitakachofanya, si mmenigomea amani, na kifata Tunduma, natuma nauli Tunduma, double double K Tunduma wananunulia. Mchango hujamaliza na unasare. Unafanya kama unavyotaka. Ukiona mtoto anasema hapa saa 2 usiku ikifika haujakaa mezani kula, katafute chumba chako. Kila siku anakuja saa 3, hauna mtoto, amia kanisani, wape wazee wa moto wafunge nane kavu, mtoto arudi. Mtoto alishaga kufa wewe. Watu wengi wanalia ndoa. Niongee na wanawake leo, sio na kitu gani hapa? Kuna mtu anapona bila shaka. Mwanamke, mwanamume wako hata kama ni mfupi kama kibiriti, mfupi kama ndizi kisukari, mfupi kama vyovyote vile, ana hela, kapigika, hajawahi kusoma, lakini anakuambia heshima ya mwanaume na heshima ya Mungu Baba ni kuona alivyotoa maelekezo anafanyiwa. Si ndio maana tukaona jana anaweza kuua, anaweza kuchinja maelekezo hakika. Si unaona mke wa Lutu? Nampenda Lutu wewe kwenye Biblia. Mungu amesema nendeni mbele, mkigeuka pote. Kageuka nguzo ya chumvi, nampenda Lutu limekaza. Hamna cha bebi hapa. Bebi haupo, bebi haupo. Pote ya mbali, fia huko. Nampenda Lutu mimi. Kuna mwingine anataka kuleta mapenzi kuliko Yesu, linageuka. Baby mbona uitiki? Baby uitiki wewe? Mama ushageuka. Mimi nakufa na wewe, ujinga, nenda. Lutu kanyoosha mpaka kaenda kukaa na familia. Usifanye, unatenda kama unavyojisikia. Mume wako anakuambia leo namna matembele baby. Hujaenda hata magenge matatu. Nimeenda kwa genge la Mzee Rashidi, hamna kitu. Nimekupikia ule hata nyanya chungu mume wangu, nayo pia ni mboga za majani. Nimejitahidi mtoto wa watu, baba wa watu, donge limemshika. Anasema mbona pale jirani kale kama mwanamke kanatuletea, nikikwambia nataka hata na anapikaga mboga yangu tu, nataka mnavu. Mimi peke yake naenda kuletea mnavu. Mke wangu mpenzi, tayari upendo unaanza kupotea. Mnaweza mkalala kitanda kimoja, lakini mioyo yenu mmoja uko hapa, mmoja uko Mwanza. Unapoanza kuasi, kifo, kaburi linaingia nyumbani kwenu. Ndio maana hapo ataanza kwa zamani ulisikia akiwa anaumwa kichwa, mimi mpaka saizi epi akiumwa chochote kokote aliko, nikimaliza hapa nitamwambia usinidanganye, unaumwa. Na yeye kokote nilipo ataniambia usijikase, najua unapiga pawa lakini hauko vizuri. Nitaambia ndio, niombee, neema ya Bwana inanitosha. Hatufichani, iko hivyo. Hata kama shida sio mbali, shida ni mioyo na upendo. Mioyo inadunda karibu. Ukianza kuasi, mtalala kitanda kimoja na ajui chochote kuhusu maisha yako. Au mkomeshi bishop. Ukianza kuharibu mambo ya madhabahu, Mungu unaanza kuwa na mbali na Mungu hivyo hivyo. Mambo ya mbingu uanze kuyasikia. Zamani ulikuwa mpaka unaota kabisa, unaota picha nzima ya mtoto wako shuleni, unasikia kama unapigiwa simu, unaitwa, unaamka kesho unapigiwa simu, mwanao ana Mungu asante, umeshakemea usiku, unarudi kule, tulitaka uje lakini anaendelea vizuri, endelea kuomba, ilikuwa malaria mbaya. Mungu anaanza kukaa mbali na wewe. Vipawa vinakufa, ndoto, maono yanakufa, unabakia Mkristo jina. Naomba niongee cha pili.
Unaona? Watu wengi hawaponi leo kwa sababu unaona wanajipangia. Si unaona wanakuja hapa. Mimi nakwambia ndio nimepewa neema na Yesu. Baba amenipa neema Bishop. Mimi ndo nahubiri. Naomba njoo. Ukija piga magoti. Unakuja umesimama. Hauwezi kupona. Ndio ilichomtokea Naamani, Wafalme wa Pili 5:10 mpaka 11. Anasema wewe, mimi nikajichovya kwenye mto mimi. Unanijua unanisikia? Mto wenu una matope Jordan. Kule kuna mito mikubwa Shamu. Unaongea upuuzi wa Jordan huu? Mjichafue. Alishukuru Mungu ana watu wazuri. Akamwambia mzee, angekwambia kubwa kuliko hili, fanya anavyotaka mtumishi wa Mungu, sio unavyotaka wewe. Kakwambia kaoge Yordani mara 7. Usiseme naenda kuoga nani Kongo, nani mto Kongo, si mto Zambezi. Hakuna. Kuna mtu unanielewa? Ukiona anaanza kujipangia. Chama tunakutana saa 9, kaja saa 11. Mwenyekiti yupo? Amina. Asemi nisamee nini? Ngoma nzima. Ukiona hivyo mara ya pili kaja saa 11 na ana uwezo wa kuja saa 10. Peleka kwa askofu na mama waanze kukemea na mzimu, na wapewe wachungaji wasaidizi na wazee, mzimu umerudi. Chukua hii maneno hadi kwenye familia. Ukiona anajipangia bana, tunamuuguza mzee. Sasa mzee kila mtu atoe donge donge hapa laki mbili mbili jamani. Ni kwa faida ya baba yetu wote mzazi. Wote tunajua wanaweza kutoa laki mbili. Alafu mmoja anatuma 30,000. Hiyo ni ngoma, huyu kashatuaga ukoo. Sio ndugu yetu huyo. Anaanza kutukimbia, sio ukoo wetu. Naomba niguse hatua namba 2. Ukiyaona haya jifunze kwa mtindo. Hata usipoomba mzee, tukimaliza uondoke basi. Lakini nguvu ya kuambatana, hicho ndio kimekuwa kaburi za huduma nyingi na familia nyingi. Na ndio namba 2. Namba 2, unakwazika kwa kupitiliza. Maandiko nayo Zaburi 119 mstari wa 165. Usiniambie una sababu ya kukwazika. 119 165. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Wamenikwaza. Hii hapa somejiamlia, wakakuita wakakuonya, wamenikwaza. Wamenikwaza nakwambia. Wamenikwaza. Mimi nasema wameniumiza. Hatua namba 3. Akishakwazika hili litatokea automatically. Haujihusishi na lolote. Sio la heri wala la shari. Kwenye mazoezi unakuja ila uimbi. Chama unakuja mchango utoi. Hajihusishi kwa lolote. Ukiona hiyo ngoma, huyo sio rafiki yako Maenge, futa, una rafiki huyo. Unatuma message hajibu. Hata umtumie hela kuna mtu ajibu, anaweza akwambia asante, akwambia umetuma ndogo. Hajihusishi na lolote kwenye familia. Tuna mchango huu, hatoi. Jamani, idara tuna hii, hatoi. Kanisa tuna hatoi. Kanisa tunafunga, yeye unaweza kuta anakula. Hajihusishi na maombi yenu. 42 ni yenu. 28 tumemaliza jana ya kwenu. Yeye au hajihusishi na lolote. Ukiyaona haya, mme wako huyo ulikuwa unakuja sebleni mnakula wote, baba nimeshalosi baby karibu. Hapana, utakula siri. Umeshiba, hamna neno. Karibu tukalale, hamna amani tu hapa na kazi za ofisini. Mwisho kalala kwenye kochi. Wewe njoo uhamie hapa kanisani. Namba 4. Uko sawa sawa, namaliza hapa. Namba 4, leo naitwa nisamehewe. Mama, mama, usinisamehe, usinichape mwanao. Hii inaitwa kubwa kuliko. Namba 4 inaitwa kukosoa. Sasa hapa kila kitu unakosoa. Mwana TV, yani sasa kwa nini zimekuwa nini? Zimekuwa nyingi, si unanielewa? Cheki kama maua. Singekuwa moja tu. Nyingi jamani, yani mpaka yani siku kanisa nawaza nini yani? Yani anyway, anyway, unaanza kukosoa. Dabo watu wa kwenye maandalizi kuelekea kwenye kilele kile. Sasa kwa nini wamevaa sare? Yani kwa nini wamevaa sare? Ni wiki yao. Hii ni wiki yao. Wana maana gani? Wewe unakosoa. Mama Bishop, kwani kapendeza? Sisemi na tu ya kawaida simple. Kwani kapiga mtoko jamani kama anaenda nani UK jamani? Mama wa viwango nataka avaeje? Aje na makatabula hapa na makaptula na malapa. Utakosoa kila kitu. Bishop yuko wapi? Si mtoto wake? Asi anko wake yuko wapi sasa? Unakosoa. Wewe una jema. Hata haya mahubiri. Yaani haya mahubiri nikwambieje? Angechukua pointi moja alafu angepiga ile unavyonguruma ile katika jina la Yesu. Ile unavyofanya mimi ndio napenda. Wewe ndio Mungu wewe. Kwani mimi unafikiri napenda haya? Si mambo ya Mungu tu haya. Unakosoa.
Kuna mtu hujui saluni kenda wapi? Yaani zile nywele nasemaje yani? Kwa nini kaleta hivi mbele? Angeziweka zote, yani angebana. Unitoa hela. Yaani wewe unakosoa tu. Mtu kapendeza unakosoa. Wa mtu na mume wake wamekaa pamoja. Yaani unajua ni vitu vingine. Kama anatoka na mwenye jana. Too much. Yeye anakosoa. Hana la heri, hana la yeye hana jema. Kanisa la Mungu. Namba 5, tuko namba ngapi? Nimalize hapo muondoke zako. Namba? Tunaingia namba ngapi? Namba 5. Namba 5 inaitwa hatua ya kisiasa. Kwenye mabano anatafuta wafuasi wa muunge mkono. Si alikuwa anakosoa mwenyewe? Hii inaitwa hatua ya kisiasa. Anatafuta wafuasi, anatafuta wajumbe. Hapa anatafuta wajumbe. Ningekuonesha Absalomu alichofanya kwa babake baada ya kufanya vurugu zile na kutembea na Tamari na kumuua ndugu yake. Ningekuonesha kalikaka. Sasa hapa nakimbia haraka. Upokee tu hivyo kwa jina la Yesu. Hatua ya kisiasa. Hapa ndio unamuona shetani mwenyewe. Hapa roho ya ushetani, uasi unachukua sura yake kamili. Hapa katika stage namba 5 uasi unachukua sura yake kamili. Ushetani unamvaa mtu. Hapa ndio Mwanzo sura ya 3, shetani anatafuta washirika. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, shetani anaanza kumwambia Adam na Hawa. Anamwambia eti unaonaje? Eti semina zimekuwa nyingi eh? Eti semina zimekuwa nyingi eh? Eti kama michango imekuwa mingi eti double double kitu tunachoshwa eti na wewe anakuchota. Lakini hata mimi naona kama hivyo. Yaani uasi ni mbaya, bora anayefanya kuliko wanaochukuliwa hapa mwishoni alafu wanakufa bila hatia. Ni bora. Yaani bora life jitu lenyewe ila hawafagi wenyewe. Kuna watu lazima najisi moyo. Kuna mtu ananielewa? Nimalize hatua ya 7, ya 6. Hatua ya 6 inaitwa kudanganyika. Sasa hapa si unapigwa kingi eti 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 alafu na wewe unadanganyika. Mimi nisipoimba kwaya, kwaya inakufa. Mimi kanisa lile nisipotoa fungu la 10 nakwambiaje hamna maendeleo. Mimi nakwambia nisipoenda kutembea mchungaji, yani kila wiki nisipoenda kupeleka vitu vya kula, anakufa njaa. Mimi nakwambia unadanganyika kwamba wewe ndio superstar. Ni chuma bwana. Yaani ule ushetani unaingia hapa kudanganyika. Ndipo shetani anaanza kuwaza upuuzi. Nitainua kiti changu nimpite Mungu. Na hisi malaika wengi wananielewa. Hapa hatua ya uasi. Ukiona hii mwanamume anaanza kusema mimi nakwambiaje wewe mke wangu, bila wewe mimi naweza kuishi. Ukisikia mtu anamwambia mchungaji, mimi naweza kuishi kiroho bila kanisa hili, usinichanganye Peter. Wazee msinichanganye Pastor Amani. Mimi naweza kukua kiroho bila kanisa hili. Sifuatiliane bwana. Tayari roho ya uasi imeingia. Wewe bwana double double K nini? Nitatoa nikijisikia bwana. Msinifuatilie, mnanyima la mimi. Hapa anafunua kila kitu, anaonekana sura yake. Namba 7 ni uasi wa waziwazi. Anaweza akaamka katikati ya ibada. Bwana sikiliza. Achana na mambo yako ya madhabahu, maana madhabahu mtachuchosha. Endelee na ibada lenu. Anaweza akaamua. Hapa hata aitwe na askofu na kikao, ndo anaweza akaondoka katikati. Hiyo inaitwa uasi wa waziwazi. Namba 8 ni kifo. Simama nimshukuru Mungu kwa jina la Yesu.